Praise the Lord. Praise the Lord again. Ni wakati mzuri nimerudi. Nimerudi kutoka Australia. Kama vile mnajua nilikuwa nimeenda kutembelea yule kijana yangu mwingine David, ule ako Australia, namwitaga Devi. Devi alisikia nilienda huko London. Unajua nilienda huko ni England. England iko London. Ama ni London iko England? Oh, naona kama ni London. England iko London. Nilienda kutembelea ule kijana yangu Michael, nikarudi. Wakati nilirudi hapa, hata sikukaa wiki 2. Hai, ule Devi akasikia mimi nimetoka Amerika, nimetoka ule kule London, akasema niende nikamtembelee. Sasa mimi nikifanya nini kama mama yake? Ilibidi niende. Alafu unajua sijamuona kwa miaka mingi sana, alienda kusoma alafu akaoa musugu. Sasa unajua mtu akioa musugu, sasa unajua mambo mengi ya mimi hasielewi ya huko, lakini nilienda nikafika. Kijana yangu aliniambia, "Mama, uko holiday, sasa simu uweke chini." Gai, mimi ni nani? Nakwambia niliweka simu chini, na kutoka siku hiyo nakwambia mimi nilitulizwa vizuri. Nilienda huko baharini, tukazunguka huko, nikapelekwa sijui Sydney, kule mnasikiaga Sydney, kule Opera House, nikapelekwa huko. Nilisugushwa simu yangu nilisima nikaiweka kwa sababu niliambiwa niko holiday. Huko alinitunza vizuri, sio kama kule London, kwa sababu sasa huko hiyo ni mambo ya siku ingine, lakini sasa tuongee ya hapa. Vile nimerudi, Bwana ni mzuri, amenileta salama. Nimerudi mitandaoni, nimeona siku hizi mko wengi, ninaona tumeongezeka, lakini sasa muendelee kusubscribe na mukomenti hapo chini, ndio hii channel iendelee, niendelee kuwaletea mambo na vitukio ni vituko, asijui ni hivyo vile mnataka kuziita. Sasa kwa hivyo nimerudi mitandaoni na nimesema Mungu awabariki na wamama wa grupu yetu, naona bado wako, nimerudi kama sharede wao na mkutano inaendelea. Hata hivyo niwaletea kasawadi kidogo hapa. Kwa hivyo yule mtu atacomment na asubscribe, akikuja hapo kwa inbox aniulize ni nini iko hapa. Hii ni ile nimewaletea kutoka Australia. Kwa hivyo mtu aniulize, nitamwambia ni nini iko hapa ndani, na ukisubscribe utajua, nitakuambia ni nini. Kwa hivyo mubarikiwe, tuendelee kusubscribe na Mungu atawabariki. Na kijana yangu yule kwa Australia aliwasalimia, alisema atakuja. Atakuja awaletee msugu wake ndio mumuone, hata mimi mjue nilisaa kijana. Na Michael bibi yake alisema atakuja kututembelea hata sisi huku vile tulienda kutembea kwao, alisema hata yeye atakuja kututembelea. Hatukukosana hivyo sana, ni vile tu najua watu wanasemaga mathano mbili ikikuwa kwa kiodo haikosagi ile kupigana kupigana, unajua. Kwa hivyo hatukukosana na yeye sana, ni hiyo tu kitu kidogo tu, lakini bado mimi ninawapenda na tuzidi kuombeana. Nimerudi. Bwana wabariki sana na tutaongea siku ingine. Praise the Lord. Amen. Karibuni tena.